Shughuli hii ya utiaji saini mkataba huu wa ujenzi wa mabwawa ya kutibu maji taka katika manispaa yetu ni matokeo ya sera nzuri ya serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora na ya uhakika. Natoa pongezi kwa SUWASA chini ya uongozi wa bodi kwa kubuni na hatimaye utekelezaji wa mradi huu muhimu kwa maendeleo ya Wanasingida. Ndugu mwenyekiti wa bodi, SUWASA katika mipango yao wamedhamiria kuongeza, kuboresha huduma ya maji na kuendeleza utunzaji wa vyanzo vya maji ili kukabiliana na ongezeko kubwa la mahitaji ya maji kwenye manispaa yetu. Ongezeko hili la maji linatakiwa liende sambamba na uondoshaji wa maji taka ambayo husababisha athari za kiafya kwa wananchi yasipodhibitiwa. Natoa shukrani zangu za dhati kwa serikali kupitia Wizara ya Maji kwa jitihada kubwa zinazofanywa kuhakikisha kuwa wananchi wanapata huduma za uhakika za usambazaji maji na uondoshaji wa maji taka, na ninatoa wito kwa wadau mbalimbali kuendelea kuipatia ushirikiano SUWASA katika utekelezaji wa majukumu yake. Tuhakikishe kuwa tunasimamia vyema mkandarasi atakayetekeleza kazi hii ili ikamilike kwa wakati kwa kuzingatia thamani ya fedha anayopatiwa. Tunatoa pongezi kubwa kwa uongozi wa manispaa ya Singida kwa ushirikiano mkubwa ambao wameipatia SUWASA katika hatua mbalimbali za upatikanaji wa eneo la ujenzi wa mabwawa haya na maji taka lililoko eneo la Manga, kata ya Mtipa. Ushirikiano huu uendelezwe ili kazi ya ujenzi iweze kufanyika bila kuwa na kikwazo chochote. Ili SUWASA iendelee kuhudumia vizuri, hatuna budi kutimiza wajibu wetu kwa wadau kwa kutekeleza yafuatayo: kulipa ankara za maji kila mwezi bila kulaza ili kuwezesha SUWASA kuhudumu gharama mbalimbali za uendeshaji, matengenezo na sehemu ya uwekezaji. Kutumia maji kwa uangalifu mkubwa. Kutojihusisha na vitendo vya wizi wa maji, jambo ambalo linaongeza mzigo wa gharama kubwa kwa SUWASA na wateja wake. Kufuata taratibu zilizowekwa wakati wa kuomba maunganisho ya maji. Nitumie nafasi hii pia kuagiza Mamlaka ya Maji ya Usafi wa Mazingira SUWASA kuweka mipango mkakati wa kuwa na mifumo ya ukusanyaji maji taka sewage system kwa manispaa yetu ili kuwa na mji wa kisasa ambao utakidhi mahitaji ya leo. Aidha, niwaagize SUWASA kuhakikisha wanaongeza wigo wa mtandao wa huduma za maji hasa maeneo pembezoni za mji wetu wa Singida. Mradi huu na miradi mingine itakayotekelezwa kwa fedha za serikali ndani ya mkoa lazima iwe ya viwango vyenye thamani ya fedha ili kuhakikisha mnatenda haki kwa Wanasingida na mnaowahudumia.